Muone sura yake vomshuka kapa nzia la leba. Kimekaa nyororo kama kitoto kichobemendwa. Hivi wewe una akili kweli? Kilichokutoa hapa pe hiyo miguu yako kabanio kwenda kwa Mwagito kumwambia mimi nimebakwa. Haya, uvoenda kumwambia kanifanya nini? Nimeachika. Na ndo kwanza mtoto wa kike. Penzi liko shata shata, mguu mpaka juu ya neti. Muone kwanza. Nyo, kweli asidi hana sababu. Saa hizi limekaa kuu, lione. Kachawi ambao lilofumwa sasa kwenye nyumba ya mtu. Dada, yani nywele tu kusuka zinakushinda. Kazi kwenye vijumba vya watu kwenda kuongea umbea. Yanakuhusu? Yanakuhusu? Sinaongea na wewe. Lione kwanza. Sasa sikia nikwambie. Wewe si umezoea kuchezea vyekundu. Sasa hivi vyeupe shoga yangu vitakutia madoa. Si umenielewa? Sasa leo nataka nikuonyeshe kama mimi ndo Mariamu mtamu, Mariamu mwenye vitabu vyangu hivi vitatu. Siogopi mkubwa, siogopi mtoto, yani yoyote atakayejitokeza mbele yangu mimi naruka naye tu. Wewe, sinaongea na wewe. Jamani, jamani, mnachokoza watu wenye mudi zao, alafu nyewe wenyewe hamjiwezi. Maskini ya Mungu. Mimi leo nataka nipigane. Yaani nina hamu ya ugomvi vibaya mno. Yaani niko ile ile, si umenielewa? We, kwani we, hivyo we. Hebu niangalie, nitizame. Wewe unani we hivyo we.
Unajua nini mama mtu? Unajua sasa hivi utawala. Unaona? Bi mkubwa hayupo. Yaani niko mimi peke yangu, afu mimi ndo mlisi wa hiyo. Yaani wa mali zote ya nini za mzee ndo mimi yani. Kwa sasa hivi ndo shaka sasa hivi yani mambo utawala. Umenisoma? Kwa sasa hivi yani mwendo wa kujiachia, yani unyama ni mwingi tu yani. Na kwa kuna mtu yote ambaye atasumbua. Umenielewa? Kwa sasa hivi yani utawala. Wacheki mjengo. Aliachia mzee wangu. Unaona?
Mwenyewe nakupenda pia. Ila kitu kimoja tu, uache kunipiga.
Sasa mama mtu, yani mpaka nakupiga. Yaani kuna vipengele yani uzingatie. Ila kwa sasa hivi unajua mimi ninavyokupenda kinoma, yani nakupenda ile kinoma yani. No, kwa sababu mimi hata sigusi wala cha nini tena naachana nayo kabisa. Labda nikiingia road nini kwenye harakati zangu ndo baridi ndo naenda naishi nayo. Umenisoma? Kwa ndo washaka.
Kabisa. Kwa hiyo nipige sasa hivi.
Ah. Nakupigaje baba mtu kata kidogo baba mtu kata bwana.
Hamna.
Kata kidogo hapo kwa mjengo. Sasa hapo si ndo hayo. Ujaba ni wiki si ndio? Sasa choma ndani.
Basi sawa.
Tukajibalagua au sio? Ile ile choma ndani usiniangalie kidogo, ilo futa. Unajua yule anchanganya ilo futa mimi. Ah. Awe. Oya. Naenda kuishi msela, mchoropo mchoponjo.
Sister, naomba unisikilize. Tena unisikilize kimakini kweli kweli. Yaani nataka nikutese mpaka nitakapoondoka nikuache umekonda, umenyongorota. Unajua kunyongorota?
MT. Kwani unanifanyia hivyo mdogo wangu? Kwani kosa nini lote hilo mpaka unanifanyia hivi? Hem, nieleze, nimekukosea nini jamani?
Sister, tena kelele. Kelele. Sitaki kunyanyua mdomo wako. Yaani sitaki kabisa unyanyue mdomo wako kuzungumza na mimi kama hivyo. Tena nitakuja kufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya tangia uzaliwe mpaka umefika katika umri huo. Nitakuja nikupige, nikuue, nikakuning'inize kwenye waya ya umeme huko juu. Sawa? Nataka ni date na wewe kimapenzi.
Udeti na mimi? Hiyo ni laana kubwa mdogo wangu, mimi ni dada yako.
Wewe, hakuna chalana hapa. Lazima tukafanye mapenzi. Na dakika hii hii ongoza ndani.
Mimi siwezi.
Ha? Uweze.
Unaongoza nani ongoza? Ongoza haraka. Nitakukata wewe mshenzi. Pita.
Mimi ndo tajiri mtaa huu, wanafiki sana huu. Mimi naangalia tu watu wa mtaa huu ni wanafiki, wambea wanapenda maneno kizani kia shenzi. Alafu uchawi pia umo ukosi. Yaani utakuta mtu eti maskini anamloga maskini mwenzie ili asiendelee. Uchawi si kilema cha maisha. Wewe ushakuona wapi eti tajiri mchawi? Wapi ushakuona wapi? Hakuna tajiri mchawi. Sisi maskini ndo wachawi, mbwa wachawi. Pumbavu. Yaani mtu unamloga mwenzio ili asiendelee, usio jinga huo. Kwa mimi sipati shida kabisa na hawa wachawi wa mtaa huu. Wambea wanakaa kunisema muda wote, sinenepi kwa sababu yao washenzi hawa.
Wewe choko wewe. Unamzia sisteri, si ndio? Damu yangu, si ndio?
Kwa mtu na shoga yake sasa wamekutana, wanatizamana, sio wamechukuliana mabwana. Wewe kachukua bwana wako huyu, wewe ndio umemchukua bwana mwenzio. Mrudishe bwana wa mwenzio, kusheashea sio vizuri. Au yule mweupe ndo kachukua bwana mwenzie yule pale, inaonekana anapenda sana bwana wa watu. Sawa. Kwa mlikuwa mnanifuata mimi? Mimi sina bwana mwenzio. Kama mnataka bwana wangu huyo hapa mchukueni. Niwape bwana wangu mgombanie huyu. Wao ni wabaya. Haya.
Binti, nimefurahi sana kukuona. Nakuonaga hapo baa. Nakuonaga mdada fulani hivi mjanja mjanja. Sasa mimi kuna deal nataka nikupe. Najua muonekano wako ulivyo hautaniangusha. Sikiliza nikwambie. Kuna afande fulani hivi nataka ujilengeshe kwake. Uingie katika 18 zake. Hiyo appearance yako yani ndio vitu vyake kabisa. Maana anapagawaga sana na vikuku na hivyo vinjunga vinjunga. Kwa hiyo najua kabisa akikuona tu imeisha.
Hata dadangu usijali. Yaani kwenye hilo hata usijali, siwezi hata kukuangusha. Ila tu huyo Franco nikimpata kwenye viposhoposho vyangu atakavyokuwa ananipa hata utakuwa huko.
Binti, kwani wewe unavyoniangalia mimi appearance yangu unanionaje? Tena nakuahidi kitu kimoja. Nataka nikupeleke mpaka sehemu ambazo yeye anakuaga. Na mimi nitakupa hela ambayo utaanzia hapo vinywaji. Hizo mimi sio shida zangu. Na pia kuhusu hela, We fanya kazi yangu. Ukishamaliza tu kazi, mzigo wa kutosha utatoka, kwa sababu huyo mtu nataka nimtengenezee mchongo mmoja mzuri sana. Kwa hiyo nikakuangalia wewe nikaona unanifaa.
Hata usijali dadangu, mimi tena hata siwezi kukuangusha.
Basi imeisha hiyo.
Basi sawa.
Sawa, tutawasiliana kwa sababu namba yako tayari ninaye. Mimi kesho tu nitakucheki. Nitakwambia niko wapi uje.
Sawa dadangu, hata usiwaze.
Haya, poa.
Haya.
Haya.
Basi baadaye.
Haya, poa.
Yaani mimi sasa hivi habari na mashemeji sitaki kabisa. Mashemeji wanafiki, mbwa, shemeji wote mbwa. Shemeji kama shemeji, wewe unajifanya wanakupenda sana, umeona eh? Yaani wakikuona oh, shemeji shem shem, shemeji yangu mwenyewe shemeji eh? Wewe pale tena unaona yes, mimi ndo napendwa naolewa, alafu mwisho wa siku wao wanamshauri oya, huyo piga chini, mchukue Mwajuma yule ana shepu. Ah, mashemeji wote mbwa. Kama mtakasirika kasirikeni, nishasema mashemeji wote mbwa. Si unaelewa, mashemeji wote wanafiki, wapumbavu tu. Mi shemeji yangu huyu hapa, umemwona huyu? Huyu mi ndo shemeji yangu. Kwa sababu gani haiwezekani shemeji wanaruhusu kabisa mpenzi wangu mimi anaondoka mpaka leo sijui kaenda wapi, alafu mimi nimebaki peke yangu kwa sababu ya mashemeji. Mashemeji
Madina vipi?
nani mwenzangu? Ha? Mimi naongea maneno yangu ya busara, ya hekima, ya kuelimisha jamii, vijana, jinsia na watoto. Wewe unakuja kunikatisha Madina, Madina, unataka nini?
Mbona umechange ghafla shoga yangu?
Sikia wewe, mimi sina ujamaa na machikwachikwa. Wewe bonge hivyo umejaza, kwani unajisaidia umo umo? Maana kama kiboko rafiki yangu. Eh? Hem, geuka nione huko. Oya wewe.
Wewe umepatwa na nini?
Wewe sikiza nikwambie, achana na maisha yangu, umeelewa? Nimepatwa nini na kuhusu nini? Unataka kunisaidia, unataka kunipeleka shule? Ah, nipeleke, nichukue nipeleke shule. Wewe chizi nini? Mimi sitaki ujamaa na nyinyi watu wanene, nyinyi mnaambukizaga nyinyi. Alafu kama vile wanajisaidia umo umo. Shambani niachana na mimi wewe.
We Madina we. Kama kweli kabla hujafa hujaumbika.
Aisee, pole sana mshikaji wangu. Sasa Abduli, wewe mwanangu una mwili mkubwa. Huyu jamaa aliwezaje wewe kukubeba huyu mchoropo yani mpaka akakubeba? Kwanza ilikuwaje kwaje? Alikuteka, alikubeba juu kwenye mabega au ilikuwaje ndugu yangu?
Kiuhalisia bwana, siku ya kufanya ni mtu uteleza.
Eh?
Kwa maana yule jamaa alivyokuja na ule mkwala na ile action aliyokuja pale, siwezi kuelezea, siwezi kusema, sijui niseme alinikuta katika mazingira ambayo sijajitayarisha.
Pole sana ndugu yangu. Yaani da, see. Kaka sio kama nacheka labda napenda lakini mwanangu, oh unajua mimi mwenyewe kanikosa kosa mshikaji wangu. Mimi mwenyewe kanikosa kosa, yani chembe alikuwa tayari kashaninyanyua na mimi nataka isee nikaona usinitanie. Nilipiga kelele mtaa mzima nakwambia. Famasi yala nini? Yaani pona pona tu ndugu yangu ndo kama bahati nzuri akaja akaniachia. Lakini kiukweli yani huyu mchoropo, hivi mchoropo anatuchukuliaje kaka? Anatuchukuliaje huyu ndugu yangu?
Kitu ambacho hujakijua ambacho kinaniuma zaidi, baada ya yote kutokea, kwanza dharau ikaanzia nyumbani.
Bana wewe.
Dharau imekuwa kubwa na mwisho wa siku mwanamke mwenyewe kakimbia.
Kwa hiyo bado anazidi kuenea katika wakati mgumu ambao najikuta na msongo mkubwa sana wa mawazo juu ya hili.
Ah, ndugu yangu hilo lazima uwaze kaka. Hilo lazima uwaze. Yaani hiyo sio wewe. Hebu imagine hata mimi ningefanyiwa hicho kitendo leo, ningeficha wapi sura yangu ndugu yangu? Mtaa mzima. Sasa kama wewe ndugu yangu mtaa mzima huko anakuimba. Ah! Kaka hapo pagumu hapo ndugu yangu hapo.
Ila kiuhalisia mimi nina mchongo mmoja au plani moja ambayo nimeipanga. Inabidi tufanye juu chini, huu utawala wa kidhalimu tuumalize.
Blaza umeongea. Hapo umeongea ndugu yangu, yaani katika siku ambazo umeongea kitu cha point Abdul. Tuungane ndugu yangu. Serikali sisi, serikali si imeshindwa. Tumeshashtakia wajumbe wanamwachia tu Mchoropo anatamba huku, anakaba huku, anafanya hiki. Sisi kama sisi tuangalie plan B tunafanyaje kaka? Hawezi akakusalilisha ndugu yangu, hawezi kufanyia kitendo kama hicho. Eh? Haya angalia sasa kavunja ndoa, ndoa ipo kweli. Kwa sababu kweli mwanamke ataangalia haya anakuaje na mwanaume tayari, si hapo inakuwa kama wote wanawake. Yaani ndugu hamna kitu hapo kaka. Ah!
Halo. Mambo Franco. Safi, unaongea na Paulina eh? Paulina yupi? Kwa umenisahau. Wewe si wewe mpenzi wangu jamani, nini shida yako wewe Franco? Kwani una wapenzi wengi? Eh? Tumai onana ndio. Basi sawa, sikia. Mimi nilikuwa naomba tuonane. Siku yoyote tuonane. Sawa, nimekumisi. Haya sawa. Haya tuonane lini? Haya bwana, sawa. Haya baadaye. Haya bye. Haya.
Yaani mimi wakuambiwa kwamba eti mwanamke ananiambia eti mimi mke mwenzie. Yaani kirahisi rahisi unachukuliaje unafikiri?
Haya. Mpaka mimi mke wangu Mariam ninavyokuambia. Jamaa kamteka akamfanyia unyama huo, Mariam mpaka maelewano hamna, ndoa yenyewe ukiongea hiki akafanya hiki, anakwambia mimi mwenyewe kwa yaani wewe mchoropo, mchoropo, mchoropo. Shughuli anayo mwaka huu.
Ila kama tutaamua kufanya kweli, mimi na mimi tutamaliza kila kitu. Kwa maana haiwezekani mtu mmoja akatufanya sisi eti eneo lote hili tunaloishi tuishi bila amani. Yaani kutembea mchana shida, kutembea usiku shida, bado mwisho wa siku naye nafikia hatua.
Oya mbona kama yeye? Ah, sio yeye. Mwanangu hata hujashtuka woga.
Sasa nishukie nini na kazi tayari roho ishakuwa ya kinyama tayari. Yaani nishabadilika na roho, nishachafukwa na roho.
Ila mwanangu tunacheka tu, lakini mchoropo sio mtu mwanangu. Mchoropo yani oya. Baba alinitembezea, alinichezeshea. Kaka alinipa mabanzi yule jamaa, yani mchoropo akiingia kwenye 19 zetu, ah, tutaishi naye.
Mimi mchongo naanza kuusuka leo jioni.
Au sio?
Yaani nausuka leo jioni kwa sababu inawezekana ananitoa mbele ya mwanamke wangu kama vile anabeba gunia la viazi au kabeba gunia la mpunga kutoka shamba.
Aibu kaka, hiyo aibu mwanangu. Hiyo aibu sana. Hiyo aibu ndio maana hata mwanamke kazidisha dharau kwa sababu kaona tayari ameshakuzalisha, yani kakuzalilisha. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia ukikweli. Nakwambia mwanangu. Wewe kama umeshalisema hilo swala Abduli tumelianza leo, basi tuangalie. Baadaye mimi na wewe tutakutana sasa tutaongea vitu vingine. Kila kitu kitakaa sawa. Lakini tushaanza tayari. Yani tushaanza kwenye mawindo yetu na sisi inatakiwa sasa tusimame. Vumilia aibu yote, wewe tulia tu kama mjinga. Lakini nahisi tukija kufanya tukio hata wananchi watafurahi. Wengi watashangilia kitu ambacho tutakifanya kaka. Niamini ninachokuambia Abdul.
Basi haina noma.
Basi mida ndugu yangu.
Haina shida.
Poa kaka.
Sawa.
Yes, anajiita Mariamu mtamu. Sasa nitamkomesha. Yaani nitamtafuta Mchoropo ndio popote pale alipo, namlipa ili akambaki. Sio kwa kunipiga au kuniumiza huko. Ila umbe wangu nao umeniponza.
Nisikilize mamangu. Hauna sababu ya wewe kukunja kunja sura. Utakuja kuzeeka bure. Mambo mengine ni yanazungumzika tu, yote yanaisha. Si unaelewa? Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa akakamilika. Kila mtu ana changamoto zake. Kila mtu ana mapungufu yake. Si unanielewa? Sijakamilika mimi 100%. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Pia ujue katika wanawake wote ambao nawaona katika macho yangu, wanawake ambao wapo very tension, very specific. Wewe ni mwanamke ambaye, yani naweza nikasema mwanamke ambaye umejaliwa, una vitu vyako, yani vitu ambavyo mtu akikuangalia tu lazima akushawishi. Upo tofauti na Sara. Sara ukimwangalia yupo kama mfuko wa nailoni, ndio maana ukazuiliwa na serikali usitumiwe, ukaja ukaletwa mfuko wa Magufuli. Mamangu ndo wewe. Si unaona kwanza unavyovutia, mtoto unang'aa, sokoni unaenda. Yani wewe hata nikikubeba mimi mtoto wa kiume sokoni naenda nanunua nyanya, naweka mule na mtu yeyote yani ancheki. Si umenielewa eh? Kwa sasa hauna sababu ya kununa. Afu vile vitu ni vidogo vidogo tu, vitu ambavyo vinazungumzika. Mimi nimefanya vile ili nimkomeshe tu Sara. Mimi najua yule pale ana moyo wa kuvumilia, yani moyo ule wa kukaza, ana yule. Na hapa kwenyewe ninavyoongea na wewe sidhani kama hajajinyonga huko. Mimi naamini kwamba baada ya muda fulani hivi tutasikia tu msiba wake. Afu utakuwa wewe una relax, yani unakuwa huru, unanikamatia. Wewe mwenyewe unajua mimi ninavyopenda mara vidavi. Unajua ukinishika wapi natekenyeka. Kwa hiyo mimi nakuomba tu mama yangu, nisamee. Yale yote yamepita, tuachane nayo, usiendelee, tugange yajayo mama yangu. Mimi labda nikuahidi tu. Umeona ili kufuli ili mimi nimebeba kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya P mpenzi. Si umeona hili duara hili hapa limekaa kama P na funguo yake ipo pembeni. Namaanisha nini? Kwamba mimi nipo tayari wewe nakukabidhi kufuli hili, ndo mimi hapa. Afu ifunguo mimi naenda kuitupa baharini. Unajua bahari gani? Si itupi bahari ya Hindi. Naenda kuitupa Atlantiki. Naenda mwenyewe kwa mguu wangu hapa. Nanyanyuka hapa mtoto wa kiume naenda mpaka kule Atlantiki, natupa funguo narudi. Nakuja kukuhakikishia. Au kabla sijarudi, kipindi nipo njiani, nitazunguka. Nitaenda kupiga na tattoo moja hilo, yani tattoo matata. Yani hilo tattoo nalipiga hapa hadi huku kwenye usogo. Tabasamu basi. Nionyeshe basi rangisi hilo.
Kweli unanipenda?
Ameanza kuja. Mimi nakupenda. Yaani ninavyosema nakupenda namaanisha. Si umenielewa? Yaani mimi nakupenda sana, nakupenda sana. Akitoka saa godi anakuja mamangu mzazi. Akitoka mamangu mzazi aingie yule sister yangu pale maskani. Unaingia wewe hatu. Mimi nakupenda wewe, mtoto mwenyewe wewe unatakiwa umilikiwe na mimi. Hakuna kolo yote anataka kukumiliki wewe kwenye ubalozi wangu mimi. Wewe na mimi, mimi na wewe mpaka tunakufa, mpaka dunia inafufuka tena. Pi, naomba unielewe mamangu. Au unataka mpaka nigalegale hapa? Au unataka nicheze nidengue dengue kidogo nini? Mimi msela sina pigo hizo, basi nielewe ninapokupangilia ndosi. Au sio?
Mimi kama unanipenda kweli sawa.
Anyway, ujue nini? Mimi leo kuna mazingira fulani hivi ambayo nimehamisi. Mazingira ambayo sijawahi kumfanyaga mtu yoyote. Nataka nikufanyie wewe wa kwanza wangu yani. Si umeelewa? Yani max wangu wote wale sijawahi kufanyaga hicho kitu. Nataka nikufanyie wewe kwa sababu gani? Wewe ndio upo kwenye moyo wangu. Sijui umenielewa? Yaani hata sasa hivi hapa nikisema uchukue shoka, unipasue hapa ufanye hivi. Unakaa wewe pia.
Bwana.
Sasa sikiliza. Mimi nataka tutoke leo. Twende tukazule, tukarushe mawe, tutoke twende kwenye hoteli safi tukale. Japokuwa sina hela mimi mwenyewe nitajua ni drop vipi au sio? Mimi si unanijua mimi mwenyewe mtu wa vichochoro sita. Kwenye roho si wazi. Si umeelewa? Utakula, utashiba, utanenepa mtoto ile utakuwa nyanya, utang'ara yani. Sawa? Kwa sasa cha kufanya hapa, nyanyua hiyo mibanio twenzetu. Au unataka nikubebe? Eti baridi. Mimi nipo tayari kukubeba au sio?
Wewe si unanipenda?
Mimi kukupenda nakupenda.
Ndio nibebe.
Sio kukubeba tu, mimi nitakupakia. Yaani nakubeba afu nakupakia. Haya tuondoke mapenzi.
Haya sawa.
Hii sasa ndo nataka nikubebea baba chini kwa na huruma basi.
Si ndio?
Haya twende.
Ni kwepa au sio? Sasa sikia. Taarifa zako ninazo zote. Na tena yani jinsi ulivyokuwa akili una yani. Unataka kunichomesha mimi, si ndio? Yaani usichokijua mimi na Afande Franco, yani mimi naye damu damu. Sasa wewe na kielele chako nataka mimi kwamba unichomeshe mimi, yani wewe umeumia. Umenisoma eh? Sasa hatua inayoenda kufuata leo naenda kukunjunja.
Lakini Mchoroko, hebu nisamee. Mimi kwanza huyo Franco anachokiongea sio cha kweli. Hebu kila mtu afanye mambo yake Mchoroko. Mimi naenda zangu nyumbani na wewe ondoka kwako. Mimi sitaki ugomvi na wewe.
Wewe Mafia Woman, kwanza cheo chako cha Mafia Woman leo nakivua. Umesikia? Naenda kukitengeneza vizuri tu, yani fresh tu. Usinikabatwa na mimi. Leo naenda kukunjunja.
Mchoroko. Yaani mshikaji wangu ndo tumefikia huko mimi na wewe.
Oya. Ongoza.
Yaishe mshikaji wangu, nisamee.
Ongoza njia.
Mchoroko, kuomba nisamee Mchoroko. Mimi nakwambiaje? Nakuapia sirudi tena. Na huyo Franco ni muongo. Nisamee Mchoroko. Naomba mimi niondoke.
Oya. Yaani leo nataka nikaone leo wamama kama nyie, yani jinsi mlivyo yani. Yaani nataka leo nikajiangalie mimi mwenyewe. Ongoza njia. Oya, ongoza njia basi.
Lakini
Oya, twende basi.